Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, mapema kabisa kwa siku hii ya leo shirikisho la soka la Tanzania TFF kupitia kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, kocha mpya kabisa ambaye aliweza kutangazwa na hapa nazungumzia TFF, kocha mkuu Adel Amrouche ambaye aliweza kupewa timu hii takriban kama wiki kadhaa zilizopita. Sasa hivi unafahamu kwamba Tanzania inaelekea katika mashindano makubwa kabisa, mashindano ya AFCON 2023, na mapema kabisa leo hii kupitia akaunti zote za mitandao ya kijamii ya TFF wameweza kutangaza majina ama wachezaji ama kikosi ambacho kitakachokwenda kucheza katika mashindano hayo, huku maswali yakiweza kujigubika kwenye orodha hiyo baada ya kuonekana kwa FEI TOTO ndani ya kikosi hicho, huku akiwa yupo na timu kwa miezi mitatu. Na jambo lingine ambalo limeweza kuwashangaza watu wengi ni baada ya kuweza kuonekana kwa FEI TOTO kwenye kikosi hicho, huku akijiuliza mwalimu anamfahamu vizuri mchezaji huyu ama hichi kikosi kimepangwa na nani. Lakini kitu kingine ambacho kimeweza kuwashtua wengi ni baada ya ma legend wa bongo kabisa, hapo nazungumzia upande wa kushoto na upande wa kulia kwenye safu ya ulinzi, nyakati zote wamekuwa wakiweza kutumika. Hapa nazungumzia Shomari Kapombe pamoja na Hussein Tshabalala, hawajaonekana katika kikosi hiko, yani kwamba hawajaitwa kwenye timu ya taifa. Sasa majina na kusomea ambayo yalizoezwa kuitwa ama walioitwa pale kwenye kikosi hicho. Wa kwanza kabisa ni Aishi Manula kutoka Simba, Beno Kakolanya kutoka Simba Sport Club, Metacha Mnata kutoka Yanga, Kibwana Shomari kutoka Yanga, Datius Peter kutoka Kagera Sugar, Yaya Mbegu kutoka Ihefu, David Luhende kutoka Kagera Sugar, Dickson Job kutoka Yanga, Bakari Mwamnyeto kutoka Yanga, Abdara Mfuko kutoka Kagera Sugar, Ibrahim Bacca kutoka Yanga, Mudasiri kutoka Yanga, Sospeter Bajana Azam FC, Mzamiru Yassin Simba Sport Club, Yusuf Kagoma Singida Big Star, Ramazani Makame kutoka Bosphorus kule Uturuki, Abdul Suleiman Sob kutoka Azam, Edmund John kutoka Geita, Faisal kutoka Yanga, Alid Abib kutoka KMKM, Anwari Jabili kutoka Kagera Sugar, Simon Msuva Alkadi kutoka Saudi Arabia, Mbwana Samatta Ubelgiji, Novatus Dismas kutoka Ubelgiji, Alphonse Mabula kutoka Serbia, Kevin John kutoka Ubelgiji, Ben Strike kutoka Uingereza, Aji Mnonga kutoka Uingereza, Ali Msengi kutoka Afrika ya Kusini, Himid Mao Mkami kutoka Misri na Saidi Hamis kutoka nchi za Umoja wa Uarabuni, yani UAE. Sasa Simba wachezaji ni takriban tukiweza kuhesabu katika orodha ni moja, mbili, utakutana na mwingine tatu, mwingine nani hapa? Ni takriban wachezaji watatu tu kutoka Simba, huku Yanga wenyewe wakiweza kuondosha zaidi ya wachezaji moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Ukiweza kuona wakiweza kutoka katika kikosi cha Yanga, huku maswali yakijiuliza Faisal amecheza wapi?
Kipindi cha miezi 3 alikuwa hana timu, lakini kwa nini Hussein Tshabalala pamoja na Zimbwe Junior wameweza kuachwa? Hayo ni maswali ambayo watu wengi wamejiuliza katika orodha hii ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.